Watu wasifikirie kwamba kazi ya ufundi ni ya wanaume peke yao, yani. Kwamba pande zote sasa inabidi tuchangamkie fursa, kwa sababu hujui wapi maisha yanaelekea au kitu gani kitakuokoa. Matarajio yangu ya kwanza kabisa ni kuwa fundi mkubwa na mzuri tu kwa popote pale nitakapoenda kuishi, ili niweze kutoka ngazi ambayo nipo, kwamba maisha yangu sasa si yapo ya chini, ina maana niwe juu kidogo au juu zaidi.
Kwangu mimi ni muhimu kazi ikifanyika na ubora wa kazi anayofanya. Wanadhania kwamba hawezi, lakini baadaye anapokuja kufanya ndo wanaamini kwamba anaweza. Sasa
Mtu fulani labda amlazimishe mtoto wake kusema kafanye kazi hiyo, wakati yeye mwenyewe ana uhuru wa kuongea. Kwa hiyo wawe tu na uhuru wa kuongea kwamba mimi nahitaji fani fulani na mzazi wake, au kama kuna mtu wa karibu yake ambaye atampa fursa ya kufanya hiyo kazi, ili waweze kufanya kazi. Wasikae tu nyumbani kutegemea tu ndugu, jamaa au marafiki.
yeye mwenyewe na yeye ndio aliyotamani, basi nilijua ataweza tu. Vibaya mno, yani sio kwamba ndo mbaya, yani vizuri sana.
Haya, namna sivyo.
Katika ufundi huu unachokipata, kwanza sifa ya kuwa fundi mzuri, pili na kipato unachopata kwamba kinanisaidia mimi na familia yangu nyumbani, mama ambaye yupo na mdogo wangu. Kwa sasa hivi niseme najisikia vizuri kwa kuwa kile kitu ambacho nilikuwa nakihitaji nimekifanikisha.